ZumaridiNews TV.
MFALME Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, uko nami mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Kama unavyoona, hii ni store ya chakula cha Mfalme Zumaridi. Shukuru Mungu wa Zumaridi. Tulikuwa tuna ibada fupi ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotutendea. Kuna watu wanalala njaa, ndugu mtazamaji. Tunamshukuru Mungu wa Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, si kwa akili zetu za kibinadamu wala kwa fahamu zetu, ni kwa neema ya Mungu tu. Tumevuna mpunga huu katika mashamba ambayo tumelima. Mashamba yangu mimi mfalme ambayo niliyakodi. Nilikodi mashamba Tabora. Wakati wa masika nilikodi mashamba. Maana mimi na familia kubwa, siwezi kutumia chakula cha kununua, maana nina familia kubwa. Kwa hiyo huwa nalima Magu, nalima Tabora. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu wa Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, ameniwezesha hata kuvuna magunia kama unavyoona, na bado mengine yako njiani, mengine bado hayajaingia. Tumevuna takriban magunia 400. Tabora tumevuna magunia 400, lakini kijiji cha Magu tumevuna magunia 270. Ametujalia Mungu wa Zumaridi, tumevuna na bado wanaendelea kuvuna mpaka sasa hivi ninavyoongea, bado wanaendelea kuyamalizia shambani. Kwa huu ni mzigo wa kwanza tu, tumeupokea kwa shangwe, maana tumefungulia. Bado mengine yapo shambani yanaandaliwa, yapo yanazidi kushindiliwa katika magunia, yameshavunwa ili yanashindiliwa kwenye magunia. Tabora, huu ni mzigo ambao umetokea Tabora, na kuna mwingine huko unaingia kutoka Magu. Hii yote ni kwa sababu ya sadaka, najitolea mimi sadaka, sio kwamba ni biashara, sadaka nimevuna. Kama jinsi unavyoona vijana na vijana wengi, vijana unaona mahali hapa ni wengi, sio wao tu unaoona hapa, ni wengi ambao walihusika katika mashamba, walihusika kupalizi, walihusika kupanda, walihusika kupalilia, kulima pia. Japo tulilimia na ng'ombe, lakini walihusika kumsaidia ng'ombe, walihusika. Hiki ni chakula cha watumishi, ni chakula tu, yani sio kama kwamba ni biashara. Hii sio biashara, mtumishi wa Mungu, ni sehemu ya chakula katika familia yangu, familia ya Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo amekamilisha mzigo leo, umetua kama jinsi ndugu mtazamaji ulivyoona gari imeingia mahali hapa. Hicho ni chakula cha watumishi walioko katika kasri ya Mfalme Zumaridi, ambao wako chini ya Mfalme Zumaridi, ambao wanajifunza kumtumikia Mungu. Sio biashara hii, ndugu mtazamaji, ni chakula cha walioko hapa, wanafamilia wanaoishi katika hili eneo, wanaojifunza utumishi wa Mungu wa Zumaridi. Huyu ndio kiongozi wao, anaitwa Jacobo Gosbert, ndio kiongozi aliyekuwa ametangulizana msafara wa vijana hawa. Akiwepo kijana mmoja Isaka aliyevaa t-shirt ya orange. Unaona jinsi alivyokuwa mweusi. Kwa ndio wameingia sasa. Na mpunga huu umetokea Tabora vijijini, wilaya ya Kaliua Msinge, kwa habari ya chakula cha familia cha watumishi wanaojifunza neno la Mungu, ili baadaye washibe, ili kusudi ndani ya roho zao watafakari vizuri Mungu wa Zumaridi. Maana akiwa na njaa hatakaa rohoni, hatasikiza neno na utumishi wao unakufa. Kwa kila akishiba anapata fursa hata ya kuweza kuomba. Kama unavyosikia wanaomba kule, hiyo ni shibe. Tunasikia kule wanaomba shibe hiyo. Walikuwa na njaa kuanzia asubuhi, wasingeweza hivi. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ndio hivyo. Huko nami mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi nimevaa kinyumbani kimama. Maana niko nyumbani, kwa hiyo nimepiga dira na kile changu sijaweka chochote kile, niko kimama wa familia, Mother house.
King Zumaridi. Karibu sana kwa Mfalme Zumaridi, utakula. Utakula. Unaona magunia yote hautamaliza. Kwa hiyo unakaribishwa. Ukija hapa kuhudumiwa, hautatoka bila kula. Hiki chakula hiki kipo kwa ajili yako wewe uliyekuja kuhudumiwa mahali hapa. Na sio tu familia, mpaka wanaokuja kuhudumiwa hawatoki bila kula, lazima wale washibe, kisha waende wapeleke habari njema.
Tunawakaribisha. Unaona sisi vijana hapa tupo kazini. Tumefanya kazi ya Mfalme Zumaridi, sisi ni watoto wake. Tunamshukuru baba yetu, tunakula, tunashiba. Watu wanaomba.
Hata wakipiga, hata wakatae, hata wakipiga, hata wakatae, hata watukane, Zumaridi nane, Hata wakatae. Unaona wanaoshangilia kama unavyowaona, jinsi unavyowaona na jinsi walivyo, ni maana wametoka kuvuna. Unaona na mavazi waliona, ona kama huyu hapa.
Amen.
Wametoka mashambani, unaona walivyo? Wametoka mashambani.
Amen.
Unaona wametoka mashambani wote hao wametoka mashambani.
Amen.
Tena wana amani, si mna amani? Wana amani zote. Wanakula, wanashiba. Sasa hivi unavyoona jinsi walivyochakaa hivi, sasa wametoka shambani.
Amen. Amen.
Wametoka shambani kuleta mpunga huu. Unaona jinsi walivyochakaa chakaa. Sasa wametoka shambani.
Amen.
Na wengine wametoka kuchunga ng'ombe.
Amen.
Wako hapa hapa, wengine wametoka kuchunga ng'ombe. Watoke waende wapi wakateseke?
Tumelima, tumeleta kwa ajili ya wao, kwa sababu sisi tunakwenda kusasa, tunawahitaji wafike na wao cheupe.
Kabisa. Tunakula kiroho, tunakula kiroho, hatuvamiwi, tunalindwa na Zumaridi, tunatembea kwa nguvu ya Zumaridi, tunakula tunashiba. Kama unavyoona tuna afya, huwezi ukabeba gunia hizi kama hujashiba.
Eti waende wapi kateseke? Wanakula kiroho, wamekwambia roho zao zinashiba, wamemjua Mungu wa kweli, wamejua wapi kuna matapeli, wapi kuna wameshachambua mbivu na mbichi, na kimwili wanakula. Nani mchungaji anaweza akalima chakula chakula?
Wachungaji hao wengine hao huko duniani huko wenyewe wanatafuta hela. Baba hapa hatafuti hela, baba anataka tukomboe sisi. Sisi sote tunataka twende mbinguni.
Amen.
Kimwili tunakula, nukuu, kiroho tunakula, tunavaa kuanzia viatu, yani mpaka suti. Kimwili unaweza ukakaa kwa mzazi wako na umri huu unavyotuona ukalishwa kuanzia mwili mpaka roho. Ni wapi tunalindwa? Hatukamatwi na mizimu, hatukamatwi na mapepo ya uzinzi yanayowasumbua watu kwenye usingizi. Tunalala, tunaamka. Amen. Umeona, baba yetu anatupenda. Baba yetu ni Mungu. Zumaridi ni Mungu.
Wakubali.
Anayebisha atakuwa ajipeleleze ufahamu wake una nini. Anayebisha sio yeye, ni mizimu iliyomfunga, mizimu ya ukoo. Ila akija kujua Zumaridi ni Mungu, atakuja yeye mwenyewe atatukuta. Na unaona tumechakaa. Ukikuta sasa tumetoka shamba, tumechakaa. Sasa ngoja tukitoka hapa kwa muda huu au baadaye ukitufuatilia kwenye ZumaridiNews TV, ukatufuatilia kwenye ibada, hautatutambua kwa sababu tumevaa suti. Suti. Unajua suti? Tena haturudiagi suti. Unaelewa? Tunavaa suti hata tukiwa nyumbani tumeshinda kwenye kasi ya Mfalme Zumaridi, huwa tunavaa safi. Ila sasa hivi tunaona tuko hivi, tumetoka shambani, tuna chakula cha kutosha. Tunawakaribisha kuanzia watoto, vijana, wazee, mabinti, mabibi, mababu, tunawaomba. Mmeteseka muda mrefu, usisikilize maneno. Zumaridi anataka kwanza maneno, ana neno moja tu, ni kukomboa roho yako na kukupa uzima, na anakupa karama ili ukakomboe waliofungwa na mizimu. Anakupa nguvu, umepanga, anakulipia na kodi. Bado kuna watoto anawasomesha na watoto, na wewe anakusomesha elimu ya kiroho from by Hey.
La vijana hawa walikuwa machokola, lakini kwa neema ya Mfalme sasa hivi ni watumishi wa Mungu ambao wanaandaliwa kuingia msituni kwenda kuvuna kondoo za Bwana.
Hey.
Hawa walikuwa vibaka. Unaona? Walikuwa na mambo ya kidunia, si ndio wazee? Sasa hivi wameyavua mambo ya kidunia. Sasa hivi ni watumishi wa Mungu, ukiwakuta wanashika maiki, unasema ndio huyo alikuwa anaongea kwenye mpunga, ndio huyo. Wameivua dunia, mambo ya kidunia wameyavua, uchafu wote wameuvua, takataka zote wamezivua, na mpaka sasa wanakubali kwenda kulima shamba.
Amen.
Unaona? Na mpaka sasa ni watumishi wa Mungu ambao wanaandaliwa, ni taifa la kesho la Mfalme Zumaridi. Jina Zumaridi lazima litaenea duniani kote, na kulieneza ndio hawa hapa. Humo ndani kuna mafuta humo, wewe uone wanashangilia mafuta. Mafuta ya chakula hiki, lakini kuna mafuta ya kiroho yatakayo kwenda kukomboa mataifa na mataifa.
Amen.
Ndani humo kuna mafuta ya rohoni, kuna mafuta ya kuwaponya wagonjwa na mataifa. Hawa wanaandaliwa ni watumishi wajao Watakaokuwa kuitikisa dunia na kuishangaza dunia, wataenda kuponya magonjwa. Hawajakaa tu hapa, wanachukua vitu vya kimungu. Vijana kama hawa, watu uzinzi ni mchezo. Vijana kama hawa, eji kama hii iachane mambo ya uzinzi. Wakati eji kama hii yuko mitaani ni mashoga. Eji kama hii wanajiuza mitaani. Eji kama hii ni mashoga. Tunaona YouTube humu mashoga, vijana kama wadogo wadogo wanapaka wanja, wanavaa nini, vijana wanajiuza mashoga, tunawaona mitandaoni. Lakini angalia Mungu Baba amewakusanya vijana kama hawa, wakakubali kukunjwa, wakakubali kumtumikia Zumaridi na kujifunza neno la Mungu na kuikimbia dhambi na dhambi kuiacha. Sio jambo rahisi kwenda kumkunja kijana mwenye eji ndogo kama huyu ambaye hata mzazi wake mwenyewe amemshindwa. Lakini Mungu, kwa sababu ni Mungu aliyemuumba, aliyemuokoa, ameweza kumkunja na kumkarisha na kumpeleka shamba. Unaona? Lakini kule nje kuna watoto ambao wameshindikana kwa wazazi, wanakwenda kuuza miili yao.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.